Yes, vita kati ya mke na mama mkwe imekuwa ni moja kati ya vita kubwa sana katika ndoa nyingi, na ni vita ambayo imeanzisha migogoro ya ndoa nyingi, na mara pengine upelekea mpaka wanandoa kuhitilafiana au kuachana kabisa. Yes, kuna video hii mama mkwe na mke wanagombea siti ya mbele kwenye gari. Mama kafika, anafungua mlango, anataka kukaa mbele na mwanae. Yes, mke naye anamwambia no, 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 mama hapana, keti nyuma, mimi ndo nafaa kukaa mbele na mume wangu. Sasa alipofika mume mwenyewe sasa akatoa maamuzi. Kwanza akauliza, mbona upo mbele na mama yupo nyuma? Mwanamke ikabidi ashangae, inakuwaje mimi ndo nafaa kukaa mbele na wewe mume wangu? So mwanaume maamuzi aliyoyafanya, akashuka kwenye gari, akaenda akamchomoa mke wake, akamfungulia mama mlango, akamwambia mama, njoo kae mbele hapa. Mama akakaa mbele, mke akatoka na akamueleza kabisa kwamba wewe ni wa pili, yani mama yangu ni namba 1, wewe ni namba 2. Hivyo mama yangu anafaa kukaa siti ya mbele na mimi, wewe unafaa ukae nyuma. Je, wewe mtazamo wako ukoje juu ya swala hili? Hapa nani alikuwa anastahili kukaa siti ya mbele kwa maana ya kukaa karibu? Je, ni mama anafaa kukaa karibu na mwanae au mke anafaa kukaa karibu na mumewe? Yes, ningependa kufahamu mtazamo wako juu ya jambo hili. Wewe ungekuwa ndo huyu mwanaume, ungetoa priority au ungetoa kipaumbele kwa nani kukaa mbele, kukaa karibu na wewe? Je, unge mpa kipaumbele mama yako au ungempa kipaumbele mkeo? Nitapenda kuona comment yako hapo chini. Niandikie katika uwanja wa comment hapo mawazo yako, mtazamo, unaonaje juu ya jambo hili, kwa maana limekuwa ni tatizo sugu hivi sasa katika ndoa nyingi, lakini katika familia nyingi. Je, maandiko yanasemaje? Kama kuna vifungu na vifahamu vya maandiko, aidha ni Bible au ni Quran, basi unaweza ukashare nasi hapo chini ili tupate uelewa juu ya kitu hiki. Je, upi ni uamuzi sahihi? Na je, alichokifanya mzee baba hapo ni kiko sawa au hakiko sawa?